Wewe ni media.
Wewe ni media
Ukisikia Mkenya anasema mimi ni Mjaluo,
Mimi ni media.
wa gani?
mimi ni Mluhya, mimi ni Kikuyu, inafaa pelekwe Mathare pimi kama kina Kikuyu.
Huyo ndio amelalisha.
Juu kiti kipande napandia kila mtu.
Media gani? Si uniambie.
Hii mambo ya sijui Jaluo, sijui Kikuyu, sijui Masai, bwana, sisi wote ni Wakenya. Mambo ya kabila peleke kwenye Kisumu.
Asante sana. Hapo ni kweli.
Ambia Ken apeleke Siaya. Ken ni wa Siaya.
Watu wanaongea kitu za maana, unakuja sijui Jaluo alipanda ndege.
Mpafu.
Nakwenda wapi?
Kikuyu alitoa waru.
Hata mimi nimepanda ndege na sijisifu.
So mimi nimeona serikali ya Kenya imeshindwa na kazi.
Ken hata anajua injini ya ndege inakaa wapi.
Ati sasa baka serikali inakomboa polisi analog. Polisi analog hakuna rungu. Yaani polisi wameshindwa kazi mpaka wana haya wenye wako na marungu Kenya. Tumefika wapi? Na unaona polisi analog mwenye akona rungu ni akona kiereere kushinda hata mwenye akona bunduki. Na sasa hii polisi analog ni wengi. Nimeshangaa leo ati watu wanafanya maandamano polisi analog, ati ukionekana tu rungu. Tu Kenya gani? Na unasikia venye watu wanaongea venye nataka. Jana nimeshangaa ati ule kijana ati mwenye alikuwa anaua watu huko huko Kware, ati rais Soweto.
Kosovo.
Wakenya sio wajinga bwana.
Kosovo. Akachikiwa 88.
Wakenya sio wajinga bwana. Sisi tunakaa hapa Soweto na tunatembea kila mahali hapa Jakaya, hii ndio njia.
Alikujua 88.
Tujaona sura kama hiyo, hatujaona sura kama hiyo.
Wanasema ni huyu.
Ati rais Soweto wapi?
Wapi? 82, 88.
Mimi najua ni rais Soweto 88 ni malaya. Huyu jamaa alikuwa dem.
Tulimpata kwa 88 Club.
88 imagine.
Wewe umejua bwa yenu mzai, nyamaza.
Bwana, Wakenya sio wajinga hao.
Tulipata 88.
Ati hapa Soweto na tunaambia sijui aliua sijui nani kitambo. Kwa nini hakusikwa mbeleni?
Huyu kijana ndio huyu.
Ni huyo kijana.
Kwa nini hakusikwa mbeleni? Bwana.
Si ni huyo kijana?
Ni huyo kijana huyo.
Kitambo tulikuwa tunaambiwa mwenye unaweza danganya ni Masai. Na sasa Masai huwezi danganya.
Ni werevu sahi.
Atuambie Masai kitu kama hii, atakupiga ngumi.
Eh, ni huyo kijana.
Wewe sana sura kama uso wetu.
Hakuna.
Kuna mtu amezaliwa Soweto, amesoma Soweto, sasa ni mzee Soweto.
Kama mimi.
Ukimwambia sura kama hii ajui kama huyu, aenda nyumbani nini?
Mimi simjui huyo mtu.
Na kwanza hauna hata adabu. Na tumezaliwa hapa.
Na simjui huyo mtu. Simjui.
Huyo ndio aliua.
Bwana, bwana,
Haujui huyu kijana.
Haujui huyu kijana.
wacha tuongee ukweli bwana. Wacha tuongee bwana, Wakenya sio wajinga. Wakenya si, bwana, yani unadanganya tu mtu mchana jua ikiwaka. Ati wanachukua suruali wanaweka hapo, wanachukua panga wanaweka hapo, wanachukua baika wanaweka hapo, wanachukua pesa wanaweka hapo, wanachukua panga mzee wanaweka hapo.
Ati huyu kijana ndiye amefanya hiyo maneno.
Na sasa ati jamaa anasema, bwana, jamaa anasema ati alikuwa na kata anaingiza kwa nyumba, anaweka kwa nyumba, anaweka ndani.
Songa songa. Unajua huyu? Ati huyu ni wa Soweto, imagine.
Hakuna.
Hii ni Soweto.
Si wa Soweto.
Huyo sio huyu,
Huyu si wa Soweto.
sio huyu.
Nani huyu?
Huyo ni Ruto wewe.
Huyu ni Ruto.
Huyo si ni Ruto.
Ni Ruto.
Hawezi elewa. Ni kijana, huoni nguo.
Ni Ruto.
So Mr. Speaker, imefika wakati ukisikia mtu anashika microphone anasema ati mimi ni Mjaluo kwenyu, mimi ni Kikuyu kwenyu, mimi ni Oria
Bwana.
Kwenu. Somali.
Somali.
Mimi ni Mkamba kwetu.
Mimi ni msafiri.
Bwana, sisi wote ni Wakenya.
Kwetu. Kama kwetu leo.
Tuachane mambo ya ukabila. Ukabila haiwezi peleka mtu mahali.
Asante sana.
Spika ni nani?
Hapo ni kweli.
Spika ni nani?
Ati mimi ni Mjaluo, mimi ni Mkamba, mimi ni Masai, mimi ni Oria.
After huyu ni mimi. Wewe ndio speaker. Wewe ndio unafunga. Wewe ndio speaker.
Hatuwezi, sisi wote ni Wakenya.
Spika ongeangi.
Tupeleke Kenya mbele. Sukari ikipanda imepanda kabila yote.
Spika ongeangi.
Ni kweli.
Japania Masai, Japania Jaluo, Japania Kikuyu. Hii mambo ya ukabila, ukabila, ukabila. Ukabila. Tuachane nayo.
Eh. Hebu nione huyo kijana.
Wakenya wanaumia. Ya mwisho nikimalizia nataka kurudi kwa hiyo sijui ma GNC, sijui GNC, sijui GNC, sijui ZC.
Generation Z.
Bwana, GNC na Raila Amolo Odinga ni kama usiku na mchana. Hakuna. Ati kwanza mwenye hiyo mada kumbafu wewe. Unaweza angalia Raila Amolo Odinga ni Gen Z. Uko na akili mzuri. Baba Agwambo, Kwach, Simba na mtu kama huyu.
Tiringinyi, Kuachi, Tinga, Magwa, huyu.
Huyu.
Huyu. Huyu.
Bwana, kitu Raila Amolo Odinga ameona akiwa amekaa chini. Hata upande ghorofa 500 huwezi ona. Wachana Raila aitwe Raila.
Acheni baba itwe baba.
Na baba kufi mwenye akufi sahi. Atakufa akiwa na miaka 210. Atakuwa mzee na arudi kijana. Huyo ni baba yetu. Gumbo Mang'ang'a, Gumbo Kwach, Agwambo Simba.
Agwambo Chiringinyi, Kuachi, Kimonimoni.
Wewe unaongea mambo Raila Amolo Odinga, kumbafu wewe. Hata huna adabu.
Enyewe.
Wakina Duale.
Mtu amezaliwa juzi.
Wenye Duale wameo.
Mtu wa from 2000. Mwenye ajua pangusa matako. Anakuja kuongea mambo Raila Amolo Odinga. Kumbafu wewe.
Oh.
Hata huna adabu.
Duale hajui kupanguza matako.
So nimeshangaa Duale.
Hawana pambas.
Duale. Duale.
Kumpafu wewe.
Duale.
Kufa.
Kumpafu wewe.
Duale.
Kufa.
Kumpafu wewe.
Duale.
Akufe.
Kumpafu wewe.
Sasa na kitu yoyote, lakini sio jina ya Raila Amolo.
Lakini ucheze na Raila. Uingie kwa trela ukufe.
Ati Raila Amolo Odinga baba atoe pesa kwa mfuko ape Ruto.
Apee Ruto. Ati Ruto futa Duale.
Maybe mwenye amepewa jina Raila, lakini sio mmoja mwenye najua. Baba ndio anapewa.
Baba ni yatima.
Baba ana mama, ana baba.
Ana baba, yatima.
Toto over.
Mtoto wa yatima
Mtoto e orphan.
anatoa pesa wapi?
Na endi navaa pewe.
Baba ana kitu. Mbele nafaa pewe.
Eh.
So Duale, kabla uongee, fikiria unaongea na mtoto wa yatima
Fikiria. Don't think like a chameleon.
na midomo bana.
Anani Duale.
Mdomo ya Raila Amolo Odinga ni mbaya. Mdomo ya baba ni mbaya. Raila akiita jina yako, aite tu,
Duale.
Unaangamia.
aite tu, aite tu, aite tu, aite tu jina yako.
Unaangamia. Duale. Unaangamia.
Chunga nani? Omba Mungu Raila siite jina yako. Wewe uongee. Sawa.